Halo, habari zenu, karibuni katika kipindi cha mapishi. Leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kutayarisha samaki ambao hawana ngozi na ambao wametolewa mifupa. Unaweza kutumia samaki wa aina yoyote ile, ili mradi tu awe wametolewa mifupa na ngozi. Kweni pamoja mwanzo mpaka mwisho katika kipindi cha mapishi. Naanza kwa kukatakata samaki wangu. Tayari kama hivi vipande mnaviona. Hatua inayofuata sasa, nitaweka viungo. Kuna vitunguu swaumu na hapa kuna tangawizi ya unga na hapa kuna viungo mbalimbali, spice mbalimbali, na hii hapa ni girigirani, nimetwanga kidogo, nimechanganya hapa. Alafu kuna chumvi na hapa kuna koriando ama kwa Kiswahili naweza kusema girigirani. Na hapa pembeni kuna mayai. Haya ni mayai mawili nimeyapiga piga. Na hapa pembeni kuna mkate, nani tuseme ni mkate mkavu ama unaweza kusema wenyewe wazungu wanaitwa ströbröd ama mkate mkavu. Unaweza kutumia mkate mkavu ukaukausha, alafu ukaupukuchua pukuchua hivi, ama unaweza kutumia hii inaitwa panko. Hii panko inatumika sana China, nayo ni mkate huo huo wameutengeneza. Sasa tunaanza kuweka vitunguu swaumu. Wetu mkavu nimeweka pia viungo, nimeweka girigirani hiyo kavu ambayo ni koriando kavu, nimeweka na kidogo spice, nimeweka na jira, nimeitwanga kidogo nikaweka. Ni hii hapa jira hii kama mnaiona, ambayo ni hii hapa kwenye mfuko. So nimeweka huko. Alafu pia naweka chumvi kidogo ili kuweza kuwa samaki wetu wana ladha nzuri.
Sasa tushaweka viungo vyetu hivi, kinachofuatia ni kuweka unga wa ngano juu, kisha tutaweka kwenye mayai. Kitoka kwenye mayai tutakuja kwenye mkate mkavu na kisha tutaanza kuchoma samaki wetu. Hatua inayofuata sasa, naweka unga wa ngano huu hapa kama mnavyoona. Hatua inayofuata sasa, naweka samaki wako kwenye mayai kama hivi. Tena naweka kwenye mkate wako mkavu, inaitwa mkate mkavu ama inaitwa panko. Kisha unafanya hivi, unaona unavyoingia ingia. Hakikisha mkate wako mkavu wote uko ndani ya samaki. Sasa samaki wetu wako tayari kwa kuwakaanga, na hapa na mafuta ambayo yashapata moto. Sasa nadumkiza samaki wetu namna hiyo. Usiweke moto mkali. Naweka namba 6 ya jiko langu ile la umeme hapa, ama naweza kuweka namba 8 au namba 7. Na ni vizuri samaki wawe wa brown, wasiungue. Samaki zetu zimeshakuwa tayari. Kwa leo tutakula samaki pamoja na viazi pamoja na sosi. Viazi hivi hapa, nimechemsha viazi. Chukua samaki wetu namweka hapa, na hapa pembeni kuna salad. Hapa pembeni Na sosi. Hii ni sosi. Siku nyingine nitaonyesha jinsi ya kutengeneza hii sosi. Hii sosi ni sosi ya uyoga. Unapika na maziwa pamoja na siagi. Unapika tu kwa muda wa dakika 3. Siku nyingine nitaonyesha, ni tamu sana. Unaona inavyovutia. Cheki kinavyovutia chakula chetu cha leo, samaki pamoja na viazi na saladi na sosi. Unaweza kunywa maziwa ama ukatumia juisi ama ukatumia maji. Basi hebu tuonje kidogo. Namna hii. Tamu. Sisikie utamu. Basi kwa leo ndo naishia hapa. Natumai mtakuwa mmeenjoy na mmejua jinsi ya kutayarisha samaki wasiokuwa na mifupa pamoja na ngozi na jinsi ya kuwaweka viungo. Asanteni sana kwa kuangalia. Tukutane kipindi kingine cha mapishi. Bye.